Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'd. Leo tutaanza mlango wa 12, babu naumi aljunubi qabla an yaktasila. Babu naumi aljunubi qabla an yaktasila, mlango unaozungumzia kuhusu kulala kwa mwenye janaba kabla hajaoga. An Abdullah ibn Abi Qais, an Abdullah ibn Abi Qais qala sa'altu Aisha radhiyallahu anha an witri Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fadhakara alhaditha qultu kayfa kana yasna'u fil janaba akana yaqtasilu qabla an yanama am yanamu qabla an yaktasila qalat kullu dhalika kana yaf'alu rubbama ightasala fanama wa rubbama tawaddaa fanama qultu alhamdulillahi alladhi ja'ala fil amri sa'atan. Hadithi mpokewa na Abdullah ibn Abi Qais qala, alisema sa'altu Aisha radhiyallahu anha, nilimuuliza Aisha radhiya Allah zuji yake, an witri Rasulillah, nikamuuliza kuhusu namna alivyokuwa na swali witri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhakara alhaditha, akataja hadithi alivyoelezwa na Aisha namna alivyokuwa Mtume anaswali swala ya witri. Qultu, anasema nikasema, kaifa kana yasna'u fil janaba, ni vipi Mtume alikuwa akifanya akiwa katika hali ya janaba? Akana yaghtasilu qabla an yanama, je, alikuwa akioga kabla hajalala? Am yanamu qabla an yaktasila, ama alikuwa akilala kabla hajaoga? Qalat Aisha radhiyallahu anha, akamjibu akasema, kullu dhalika kana yafalu, yote hayo alikuwa akiyafanya, hali zote hizo zilikuwa zikimpitikia Mtume. Rubama ightasala fanama, kuna wakati alikuwa akioga kisha ndipo analala. Wa rubama tawadhaa fanama, na labda alikuwa wakati mwingine anatawadha kisha ndo alale, kwa hivyo bila kuoga. Qultu, akasema Abdullahi ibn Abi Qais akasema, alhamdulillahi, sifa njema zote na shukrani za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi, ambaye ja'ala fil amri sa'atan, ambaye amejalia katika jambo hili la kuoga kwa mwenye janaba kabla ya kulala kuwe kuna wepesi na ukunjufu, ya kuwa unaweza ukafanya hivi na unaweza ukafanya hivi na yote ni sawa. Hadithi hii iko wazi, nadhani tulizungumzia haya masala jana kuhusu mtu ambaye ana janaba akitaka kulala anafanyaje. Tukaeleza kuwa maulama wametofautiana kuhusu yule anayetaka kuoga, yule anayetaka kulala, je, anapotawadha kule kutawadha ni lazima ama si lazima? Kwa hivyo tukaeleza kuwa kuna baadhi ya waliosema kuwa ni lazima, lakini kuna wale ambao wakasema kuwa si lazima, na hao ndio wengi na pia kauli yao ndio ina nguvu. Kwa hiyo sina haja kurejelea kauli hizo ambazo tulizizungumzia jana. Kwa hivyo waliosema kuwa ni wengi ni lazima au ni dhahiria kwa ufupi, na wengineo baadhi ya maulama katika madhhabi ya Maliki. Lakini kauli ya jumhur ya maulama akiwemo Abu Hanifa, Malik na Shafi na Ahmad bin Hanbal, wote hao na wengine wanasema ya kuwa si lazima kutawadha. Wacha kuoga, hata kutawadha pia si lazima. Kwa hivyo unaweza ukalala bila ya kuoga na pia hata bila ya kutawadha, yote inaruhusiwa. Ingawa ukioga ni bora zaidi, na pia ukitawadha ni bora kuliko kulala bila kutawadha pia. Lakini sasa ukiamua tu kuwa ulale hivyo pia haujapata madhambi wala hujafanya kosa lolote. Naam. Lakini jambo lingine ambalo pia hadithi hii tunaona kuwa inatueleza ni kuwa Mtume alikuwa akifanya hali zote hizo. Mtume alikuwa akifanya hali zote hizo. Kama anavyosema Aisha, kuna wakati Mtume alikuwa akioga ndipo analala, na kuna wakati alikuwa licha kuwa na janaba lakini haogi, bali anatawadha tu, alafu anafanyaje? Analala hivyo, alafu kisha atakuja kuoga baadaye akiamka. Sasa hii ni kuonesha kuwa jambo hili la kuoga kwa mwenye janaba akitaka kulala kuna ukunjufu ndani na usahali ndani na wepesi. Utakavyofanya ni sawa, utakavyofanya ni sawa. Mlango unaofuatia, babu man ata ahlahu thumma arada an yauda falyatawadda. Mlango unaozungumzia kuhusu yule atakaye mwendea mkewe, thumma arada an yauda, kisha akataka kuregelea kumwendea tena, falyatawadda, basi ni atawadhe. Hadithi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha ata ahadukum ahlahu thumma arada an yauda falyatawadda. Mtume anasema idha ata, pindi atakapomwendea, ahadukum, mmoja wenyu, ahlahu, mkewe, wakafanya tendo la ndoa, thumma arada, kisha akataka, an yauda, tena kuregelea kufanya tendo hilo, Mtume anasema fali yatawadha, basi ni atawadhe. Kutawadha si lazima, lakini sasa ukitawadha, kutawadha kuna faida, na miongoni mwa faida zake ni kuwa kuna mpa uchangamfu na nguvu mpya yule atakayetawadha, kisha ndipo tena aregee kufanya hivyo. Na kutawadha kama tulivyosema jana, tunasema hapa leo ya kuwa licha ya kuwa hichi kitendo cha kutawadha kina maana mbili. Maana ya kwanza ni maana ya kisheria ambayo ni kuosha vile viungo ambavyo tumeelezwa mwenye kutawadha avioshe viungo hivyo. Lakini sasa kutawadha, maana ya pili ya kutawadha ni katika lugha, maanake ni kujisafisha na kujinadhifisha ikiwa una uchafu. Popote utakapojiosha, hiyo pia inaitwa kutawadha. Sawa sawa ujioshe mikono au miguu ama wapi ama wapi, umetawadha. Lakini sasa tunapoipata lafdhi yote kwenye hadithi inazungumzia kuhusu udhu. Sasa huwa kusudio la udhu ni kutawadha kwa kisheria, kwa kunuia kwanza, kisha oshe viungo tunavyoelezwa kwa tuvioshe tunapotawadha, uso na vinavyoambatana na uso, mkono, kichwa upanguse na masikio, alafu na miguu. Hiyo ndio maana ya kutawadha ambayo inakusudiwa inapotajwa kwenye hadithi, ikiwemo hadithi hii. Lakini pia hadithi inaonesha kuwa ni ruhusa kwa aliyeoa Ukiwa na mke wako unaweza ukamrejelea ukitaka, ani si makosa, ni jambo ambalo linaruhusiwa na haijaweka kiwango cha kumrejelea mara ngapi, ni nguvu zako na nguvu zake mke. Lakini pia ikiweka hapa jambo ambalo sasa ukifanya itakuwa ni bora zaidi, nalo nini? Ni kuwa katika kila mara unapotaka kumrejelea itakuwa ni vizuri kutawadha. Ukishamaliza mara kwanza ukataka tena mara pili, baada ya muda utawadhe tena. Ukimaliza mara pili tena ukataka mara tatu na tawadha tena, ukamaliza mara tatu tena mara nne tena tawadha tena, ukataka mara baada mara nne mara tano tena tawadha, hivyo mpaka mwisho, mpaka nini utakapokomea. Na jambo hili linawezekana kwa mtu ambaye ataamua, isipokuwa itakuwa manake ani sijui unataka kuhama ama maambiwa kwa kesho ni kiama ni. Sasa hii itakuwa ndio shida ni. Wallahu almusta'an. Lakini ishawahi kutokea hivyo kwa mtume, ya kuwa mtume ashawahi kuwazungukia wake wake wote kwa janaba moja, yani kwa kuwa akawa anaenda hapa, anatoka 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 anaenda hapa, na si tu kwenda tu kutoa salamu, bali kufanyaje? Kutekeleza wajibu. Na kisha akaoga mara mwisho kabisa, ni huko penye alishia ndo alioga. Na kwa uchache tukianza kusema hivyo, mtume alikuwa na wake 9. Mtume akifa alikuwa ameacha wake 9 ambao walikuwa hai. Sasa hebu niambie, ina maana kuwa akizunguka kwa wote mpaka mwisho akafika ndo akaoga, ina maana kuwa alifanya hivyo mara 9. Kwa vikiwa mtume alifanya hivyo mara 9 kwa watu tofauti tofauti, itakuwa hamna makosa wewe kufanya hata mara 9 ukiwa wewe una huyo huyo kafanya pia mara 9. Lakini ikiwa una hizo nguvu ambazo mtume alikuwa nazo, ambapo wengi hawana siku hizi, na haufai kujikalifisha katika jambo hili, ni makosa kama anavyosema Ibn Qayyim ya kuwa yeyote atakayejilazimisha na ile hali hafanyi kwa kupenda, isipokuwa ni kwa kujilazimisha, basi huwa anajisababishia madhara, anajisababishia madhara ambayo yatakuja kumdhuru siku za usoni. Na ndio sababu napata kuna baadhi ya vijana ambao kwa sababu ya kushindwa na kutaka kusifika ya kuwa yeye mashallah hajashindwa, wanatumia mpaka dawa. Siku hizi nasikia hivyo, kwa sijai kuziona, lakini nasikia zipo dawa kabisa, mtu anazitumia kisha baadaye anapata nguvu za ajabu, nguvu za ajabu. Sasa ni makosa kutumia hizo dawa ikiwa umekusudia ani kuonesha hali ambayo si yako. Huo ni uongo, ni ghishi hiyo. Unamdanganya mwenzako ya kuwa hizo nguvu unazo, kumbe si zako, ni nguvu za dawa. Kisha wakati mwingine hiyo dawa huwa ina madhara hata kwa yule mke, na ni kwa sababu ya kuwa utabidi ili ummalizie hizo nguvu zote za dawa, atakuwa wakati mwingine ashaumia. Ndio kuna baadhi ya watu hudhania kuwa eti hayo mambo hayaumizi, yanaumiza mpaka hata mtu anaweza akachibuka kabisa, ani ngozi ikatoka, ikabidi aanze kutoka damu. Sasa ya nini yote hiyo? Kwa hivyo Allah, Mtume anasema kwa nini? La dharara wala dhirara, la dharara wala dhirara. Lakini kwa mtu ambaye hana nguvu kabisa anaruhusiwa kutumia dawa, kama anavyosema Imam al-Qurtubi ya kuwa ilivyokuja kwenye hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ya kuwa ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, enyi mkusanyiko wa vijana, yeyote atakayekuwa na uwezo wa kuoa basi ni afanye hivyo, aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, kwa sababu kuoa kunainamisha macho, kuna kufanya paka usiangalie wake za watu na wasichana ambao si halali yako kuangalia, sababu na yule kumwangalia na ni halali kumwangalia. Wa ahsanu lilfarj, lakini pia inakuwa ni sababu ya kuhifadhi tupu yako. Mahali shahidi nini? Mtume alisema faman lam yastati, yule ambaye hatoweza kuoa kwa sababu ya kukosa uwezo wa mali, ingawa uwezo wa nguvu za mwili anazo, lakini mali hana ya kuoa, Na ni vizuri mjue kuwa mali pia ina mchango katika ndoa. Mtu aseme tu kuwa inna Allah huwa razzaq, mimi naoa na Allah ataniruzuku. Ndiyo, atakuruzuku, lakini sasa lazima nini ujue kuwa ukishaingia katika hali hiyo unakuwa wewe ni una majukumu ambayo lazima uyatekeleze, na huwezi ukasingizia kuwa unajua leo Allah hakuniruzuku, kwa hivyo itabidi tulale hivyo hivyo, kesho tuangalie kama ataniruzuku. Hakuna mambo kama hayo katika ndoa. Lazima ujue kuwa jukumu nalo na lazima wewe umejiandaa kwa kadri ya uwezo wako. Sasa hiyo hadithi inasema yule ambaye hana uwezo wa mali afunge. Hiyo saumu ambayo Mtume anasema ufunge hapo, lengo lake ni kupunguza nguvu za kiume. Sasa Imam Qurtubi akasema hivi, ikiwa inaruhusiwa kufunga kwa nia hiyo, ina maana pia unaruhusiwa pia kutumia dawa kwa nia hiyo. Anakumaanisha kuwa mtu ambaye labda amefunga na ile saumu haikumtimizia lengo lake, ikapunguza zile nguvu, na ikawa kuna dawa nyingine ambayo anaweza kaitumia, mfano kama mitishamba ama ipi, na zile nguvu zikapungua, anaruhusiwa kutumia. Na moja katika dawa ambazo hutumika sana kupunguza hizo nguvu kwa vijana kama nyinyi mashuleni huwa ni mafuta taa. Sijui kama mshawahi kusikia, lakini wale wasichana na hata wavulana katika masekondari huwa katika vyakula vyao kama ni marago hivi ama githeri wanawekewa mafuta taa. Na ukiulizia utaambiwa ya kuwa hiyo huwa anaweka kusudi kwa sababu ya kuwa zina. Sasa sielewi, sijui kuuliza daktari yote akaniambia kama ni kweli hilo jambo ama wanafanya tu kwa kusikia ama kwa kuambiwa na watu, lakini huwa wanafanya hivyo. Kwa yote ambaye ashaye kusoma secondary anaweza kujua habari hii, huwa anawekewa ili zipungue. Sasa ikiwa ni kweli ya kuwa hayo mafuta taa huwa yanafanya kazi hiyo, wewe pia ukijiona ya kuwa saumu haikukusaidia, unaweza ukachukua mafuta taa kama tone mbili ama tatu na tonesha kwenye mchuzi, alafu na kula vizuri, kisha baadaye Allah huenda akakupa nini shifa, na itakuwa ni vizuri. Sasa Imam Qurtubi akasema, na ikiwa inaruhusiwa kutumia saumu kama dawa ya kupunguza nguvu, na hivyo hivyo pia kutumia dawa nyingine kwa sababu ya kupunguza nguvu hizo, basi na maana pia unaruhusiwa kutumia dawa kwa ajili ya kuongeza nguvu. Sababu ikiwa unapunguza unaruhusiwa, basi kuongeza pia itaruhusiwa. Bora tu tumie dawa ambayo ni halali na ambayo haina madhara, na ambayo haina madhara kwa yule ambaye lakini sasa hizo nguvu pia hana ama ni chache kiasi cha kuwa inaona kuwa zimepungua kwa kiwango kikubwa. Naam. Lakini sasa kwa kawaida asili mtu anatakiwa ajitegemee kwa zile nguvu za kimaumbile za kiasili ambazo Allah amemjalia nazo, bila ya kulazimisha nguvu zingine ambazo ni za bandia na za feki hizo za kununua kwa madawa kwa makemisti. Lakini mimi hapa kama nasaha tu, faida, dawa nzuri ya mtu kuwa na nguvu ni mazoezi. Hii ni dawa nzuri, ni mazoezi. Yaani mtu usikae tu bila kufanya mazoezi. Unafanya mazoezi kama kukimbia ama hata haya mazoezi mengine yanasaidia sana mtu kufungua zile mishipa za damu kukimbilia, ambazo zinafanya mpaka sasa mwili unakuwa mchangamfu na mwisho unapata nguvu za kila aina za kufanya kazi nyingi tu, ikiwemo kazi hiyo pia. Lakini ikiwa umejikalia tu, mishipa zimefungika mpaka hata damu haipiti, na ikitembea inatembea taratibu, na kisha baadaye huku na kule na hivi, basi ile inakuwa. Alafu pili ni mtu kujitahidi kuepukana na sababu za kumsababishia maradhi ya kudumu. Haya maradhi huwa pia yanapunguza hizo nguvu. Mfano mtu akishikwa na ugonjwa wa sukari, presha hizi, ugonjwa wa alsa huu, naelewa huu unapunguza hizo nguvu, na mwingine unamaliza kabisa. Sasa unapata kuwa ukiambiwa kuwa hii ni moja katika njia ama sababu zinazopelekea mpaka mtu apate ugonjwa, jitahidi kuepukana ili Allah atusalimishe na magonjwa hayo. Naam. Sasa almuhimu, hadithi imeeleweka ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa utawadhe. Sasa hapa je, nauliza hivi kama mmeelewa, lengo la kutawadha ni nini? Nimesema nini? Bas, kama ni hivyo. Kwa ina maana kuwa tumia sasa hii dawa ya kiasili ya Mtume badala ya kwenda kutumia nini?
Mengine mengi ambayo hutumika siku hizi, na Allah wajalie msitumie. Naelewa? Ingawa huwa ni aibu. Wewe niambie eti uende dukani alafu anze kusema kwa tunataka dawa. Dawa gani? Ah, ngojea kwanza watoke waende alafu nitakwambia. Sasa mambo gani hayo? Dawa gani tena mpaka watu waondoke wote ubakie peke yako ndio uanze kusema? Sio itakuwa tu na mambo yako yani ambayo sijui ni mambo ya kivipi hayo. Mwingine akija basi mshughulikie huko kwanza na ngoja. Vipi au umenitangulia wewe, sema tu upewe kwa sababu mimi sitaki nikuruke. Ah, nimekuruhusu wewe shughulikia watu mimi. Hiyo sasa hiyo maana yake yani kuna kitu hapo lazima. Huyu mtu atajua huyu lazima ana kitu hapa. Sasa dawa kama hizo hebu niambie. Huwa ni hivyo, ni mtu akienda kununua dawa kama hizo lazima nini angoja abaki peke yake kabisa. Kisha anasema pole pole. Samahani lakini siko ubaya. Yeah, una hii kweli? Ati sina, basi haya haina shida, acha nikatafuta kwingine. Alafu naangalia nyuma kama nakuangalia ama kuangalia. Subhanallah. Sasa tabu zote hizo unajipelekea nini? Wallahu almusta'an. Hakuna haja. Allah kama hakujalia hakujalia. Fanya vile ambavyo umeumbwa. Almuhimu sasa kile ambacho tumepewa na Mtume hapa ni kitu ambacho ni sawa, ambacho ni gani? Ni udhu. Udhu ni moja katika dawa ambazo mwenye kutaka kujichangamsha na kujisimua nguvu zake anatumia udhu, na insha Allahu taala utapata matokeo mazuri. Naam, lakini ukitaka zaidi unaoga kabisa. Kuoga ni zaidi ya udhu, lakini ikiwa utatawadha pia si haba. Babu atayammumi wa ma jaa fihi. Babu atayammumi wa ma jaa fihi, mlango ambao unazungumzia kuhusu kutayammam na kisha yaliyokuja ndani ya mlango huu wa kutayammam. Ana Aisha radhiyallahu anha annaha qalat, Aisha radhi za Allah ziji yake anasema, kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ba'dhi asfarihi, tulitoka pamoja na mtume rehma na amani ziwe juu yake kwa baadhi ya safari zake. Hatta idha kunna bibaidaa, mpaka tulipokuwa tuko kwenye jangwa, desert, mahala ambapo ni pakavu kabisa, hapamei kitu. Au bidhati jaishin, au bidhati jaishin. Hii dhatu jaishin ni jina la sehemu. Kwenye kitabu anasema maudhiani baina almadinati wa Khaybar, ni sehemu mbili ambazo zapatikana kati ya Madina na Khaybar. Panaitwaje? Dhatu aljaishi. Sasa walipofika hapo, Aisha anasema inqata'a iqdun li, mkufu wake Aisha ukakatika. Fa aqama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo iqdun manake ni mkufu, na jina lingine unaweza ukasema qilada. Qilada kwa Kiarabu ima ni qilada ama ni iqdun. Kwa hivyo anasema mkufu wake Aisha ukakatika, na mkufu ni mavazi ya kike, ni haramu mwanamke kuvaa, kama tunavyoona siku hizi baadhi ya vijana na hata wengine Waislamu wanafanya hivyo, wanavaa mikufu alafu wanaita kuwa ni chain. Chain ni mkufu na ni haramu mwanamke kuvaa. Kwa hivyo Aisha mkufu wake ulipokatika ukaanguka, hakuona. Faqama Rasulullah ala iltimasi, mtume akabakia pale pale penye ule mkufu ulipotelea, ukawa unatafuta. Sasa Aisha anatafuta mkufu wake. Sasa mtume alipokuwa amebakia hapo, wa aqama an-nasu mahu, ikabidi pia watu wabakie pamoja na mtume. Walaisu ala ma'in, na hapo penye walibakia wakitafuta ule mkufu ilikuwa hakuna maji. Walaisa mahum maun, ilikuwa hapo hakuna maji kwa kuwa hakuna kisima wala mto wala popote penye unaweza kutoa maji, na pia hao wenyewe walikuwa pia hawana maji waliobeba wanaweza kuyatumia. Sasa ni dhiki kwa kuwa nini, itakuwaje sasa swala ikifika?
Wataswali vipi bila kutawadha na hawana maji? Na kisha pia ya kunywa ndio hivyo kidogo kidogo tu, si maji ya kutosha ambayo wanaweza kutumia kwa haja zao za kunywa na nini, na pia wakatawadha na kuoga kwa mwenye janaba. Sasa watu walipoona kuwa hali imezidi kuwa ni ya dhiki, Aisha bado anatafuta mkufu wake na Mtume ameamua kuwa haondoki kabla Aisha kutafuta mkufu akaupata. Na watu sasa wanadhiki kwa kuwa wanajua hapa hakuna maji, itakuwaje? Faata nasu ila Abi Bakrin, masahaba wakaenda pa kwa Abubakar. Faqalu, wakamwambia Abubakar, ala tara ila ma sanaat Aisha tu, hivi Abubakar hauoni alichokifanya Aisha? Aqamat birasulillah, amebakia hapa na akabakia pamoja na Mtume, wa binnasi mahu, na pia kabisa watu wabakie pamoja na yeye, yani pamoja na Mtume. Walaisu ala ma'in, na wamebakia mahala ambapo hamna maji. Walaysa ma'ahum ma'un, na pia watu hawana maji. Dhiki ya aina gani hii? Abubakar, binti yako Aisha na amesababisha yote haya. Sasa Abubakar aliposhtakiwa na watu na wakaona kweli watu wameudhiwa na jambo hilo na wanapata dhiki kwa jambo hilo, fajaa Abu Bakrin, akaja Abu Bakar wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa wadhi'un ra'sahu ala fakhidhi. Aisha anasema kuwa na Mtume alikuwa ameweka kichwa chake juu ya mapaja yake Aisha. Ana maana kuwa inaruhusiwa hivyo. Ukiwa umeoa wakati mwingine unaweza ukaeka kichwa hivi kama pilo, ikawa nini pilo ni yale mapaja ya mtu, kama habari inavyosemekana hapa kwa Aisha na Mtume. Kwa Mtume afanye hivyo kwa kuwa ni hasa kwake, yani kuonesha kuwa kwa wengine pia ukitaka kufanya hivyo ni ruhusa. Kwa ni mafundisho kwa Waislamu. Sasa Abubakar alipoingia akapata kuwa Mtume yuko hali hiyo, kadinama, na Mtume alikuwa amelala, lakini sasa amelala na kichwa kiko wapi? Kwenye mapaja ya Aisha. Faqala Abubakar akasema, kumwambia sa Aisha, habasti Rasulallahi, umemzuia Mtume asiondoke hapa, wanasa, na pia imekuwa sababu ya kuwazuia watu haondoki hapa, kwa sababu ya kuwa mkufu umepotea, sasa unautafuta. Walaisu ala ma'in, na ile hali tuko hapa mahala ambapo hamna maji. Walaisa ma'ahum ma'un, na pia watu hawana maji. Huoni kama ni dhiki? Na yote hiyo inasababisha. Unajua Bakar hapa anaongea na Aisha kama babake, kwa hivyo anaongea naye kwa ukali kumuonesha kuwa wewe binti yangu na unafanya yote haya. Qalat Aisha tu, Aisha anasema fa'atabani Abu Bakar, ani Abubakar akanilaumu kwa kufanya hivyo. Waqala ma shaa Allahu ayaqula, na Abubakar akasema aliyojaliwa na Allah kuyasema katika kule kumlaumu Aisha. Wajaala, kisha hakutosheka na kuongea tu, Abubakar akaanza yat'anu biyadihi fi khasirati, ani kunidunga hivi na mkono wake kwenye kiuno changu, ani kumaanisha kuwa ni umesikia, lakini alafu anafanya hivi yani. Sasa unajua sasa Abubakar anafanya hivyo na Aisha anajua kuwa mtume amelala na tena amemlalia kwenye mapaja. Sasa Aisha anasema fala yamna'uni minataharruki, hakuna kilichonizuia wala kilichokuwa kinanizuia kutingishika, yani ile angalau nijisaidie kidogo ama nijitetee, yani Abubakar asinidunge yani nikaumia, ila isipokuwa mimi nilikuwa nimetulia hivyo hivyo, ananidunga na mimi sisongi wala sitingishiki wala si oneshi kuwa nataka nikimbie, niko pale pale. Anasema Aisha, fala yamnauni min at-taharruki illa makanu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala fakhidhi. Kwa hivyo hakuna kilichokuwa kinanizuia mimi nisitingishike isipokuwa ni kwa sababu ya vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa juu ya mapaja yangu. Sasa mimi nikawa naona kuwa nikitingishika hapa nitakuwa namtingisha mtume na mwishowe nitakuwa namwamsha mtume alafu namharibia usingizi na analala. Kwa hiyo ni kama kumuudhi. Kwa hivyo akawa anavumilia Aisha ili nini? Mtume alale na usingizi wake asiuharibu. Muona vile mke akiwa mashallah na kujali, ana hata kabisa upate kelele. Na hivyo huwa ndio hivyo. Wanawake ambao wanajua kukea waume zao, yani kuwajali wake zao na kuwashughulikia, hata mtoto akilia anatoka na mtoto naye mbali ili asikuamshe usingizini, manake akakuudhi. Naelewa? Hivyo ndio vile. Lakini kuna wengine hapo hapo anamwashilia mtoto analia mpaka anakujia kwenye sikio. Na yuko huko anasema kwaya akamlilia babako huko. Akuamshe uamke ushinde kulala, na yuko hapo hapo amesema kwa huyu mtoto amenichosha. Allahu musta'an. Sasa Aisha angalia anadungwa, lakini yeye anajikaza tu. Tena kikike, licha kwamba najua vile wanawake ni madhaifu na ni waoga na pia ndio hivyo yani. Sasa yote ni kwa sababu gani? Ili mtume abakie analala. Fanama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akalala hata asbaha, mpaka asubuhi ikafika. Ala ghairi ma'in, tena ikawa hakuna maji. Fa anzalallahu ayata tayammumi, sasa Allah akateremsha aya ya tayammum. Allah anasema falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Faqala Usaid ibn al-Hudayr, akasema Usaid ibn al-Hudayr, wa huwa ahadu an-nuqabai, na alikuwa miongoni mwa wale waliokuwa hapo, wale viongozi. Ma hiya biawali barakatikum ya ala Abi Bakr, yani hiyo si eti ndio mwanzo wa kukaa kwenyu hapa enyi familia Bakr. Faqalat Aisha ma ba'athna al-ba'ira alladhi kuntu alayhi fawajadna al-iqda tahtahu. Kwa hivyo Aisha anasema faba'athna, tuka kama kuwaamsha wale ngamia, yule ngamia ambaye Aisha alikuwa juu yake, albaira alladhi kuntu alayhi, ana ambaye nilikuwa nimempanda mimi. Alipoamsha yule ngamia, yani kana kwamba asonge penye alikuwa, angalau wajue kama kuna chochote hapo. Anasema Aisha fawajadna al-iqda, tukapata ule mkufu tahtahu, kumbe ulikuwa uko pale chini na ule ngamia ameulalia. Bas ikawa sasa kile kilichozuia kimeshapatikana, wakaondoka. Lakini baada ya yote hayo kutokea,